Hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
Peleke ujumbe kwa Kaisari. Kaisari yeye mwenyewe alisema ako na tear gas za kutosha. Na sasa hii tumeona ukweli, hata risasi ako nazo za kutosha za kuua wa nini wa jamaa wetu.
Waandamanaji wenye hasira wateketeza kituo cha polisi palipozuiliwa wakili Kimani na wenzake, huku korti ikielezwa masaibu aliyopitia kabla ya kuuawa.
Today, I feel light. I feel free. I feel like a man who has traveled a long journey.
Baada ya kuyumba siku kadhaa, Ababu Namwamba sasa atangaza kujiuzulu wadhifa wa katibu mkuu wa chama cha ODM.
Tuseme ati because of hiyo mambo ya Middle East conflict between Palestinians and Israelis, ati pia imeaffect hapa, I don't think so.
Wakazi wa mitaa yenye majina ya Kiyahudi kama Jericho na Yerusalem walikuwa wakifikiria nini wakati waziri mkuu wa Israel alipozuru nchini? Mtazamaji, ni tarehe 6 mwezi wa Julai mwaka 2016 na hizi ndizo taarifa siku hii ya leo. Katibu mkuu wa chama cha ODM Ababu Namwamba hatimaye ametangaza kujiuzulu wadhifa wake katika chama cha ODM. Ababu ametoa tangazo hilo kwenye mkutano wa wajumbe wa ODM kaunti ya Busia uliofanyika katika taasisi ya Mundere kwenye kaunti hiyo. Ababu amekuwa akiyumbayumba kuhusu kujiuzulu kwake, kujiuzulu rasmi tangu mkutano wa Busia ambapo alikuwa ameandamana na mbunge wa Funyula Daktari Paul Otuoma. Na nimeambiwa kwamba taarifa hiyo itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, maanake ni taarifa ambayo imetokea mida hii ya jioni. Hata hivyo, mapema hii leo kituo cha polisi walikokuwa wamefungiwa kinyume cha sheria marehemu wakili Willy Kimani, mteja wake na dereva wa teksi kiliteketezwa. Watatu hao walifungiwa katika kituo cha Syokimau kabla ya kuuawa. Wakati huo huo, mwana patholojia wa chama cha wanasheria nchini LSK alielezea mahakama kuwa watatu hao hawangeweza kustahamili uchungu mwingi ambao ulitokamana na mateso, ikiwemo kufinywa sehemu zao za siri. Nicholas Wambua amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na hii hapa taarifa yake kamili.
Kituo cha polisi cha Syokimau ndiko walikokuwa wamefungiwa wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri kabla ripoti za kupotea kwao kisha kupatikana wakiwa wafu.
Kile tumesema ni maandamano ya amani.
Mapema leo kituo hicho kimeteketezwa.
Nimeona vijana wangu wa rika udogo ndogo sana wakiuliwa. For example, kijana mwingine alikuja anauliwa eti ameiba kitu. Tukakuta jamaa amepigwa, tukamnunulia maziwa. Vijana wengine wakamnunulia ndizi ya kule. Jamaa kupita hapo, "Songeni kidogo, ondokeni." Risasi 11 aibu zikaisha, akalodi.
Kaisari yeye mwenyewe alisema ako na tear gas za kutosha. Na sasa hii tumeona ukweli, hata risasi ako nazo za kutosha za kuua wa nini wa jamaa wetu.
Waliotekeleza kitendo hicho ni wahudumu wa bodaboda eneo hilo la Syokimau, wakidai imekuwa mazoea ya polisi eneo hilo kuwaua vijana wasio na hatia.
Sasa hapa tutaongea mambo ya uongozi wa Kenya, tutaongea kuhusu uongozi wa mambo ya security.
Next of kin, the victims.
Kotini hapa Nairobi, mwanapatholojia Andrew Kanya aliyefanya upasuaji wa miili ya watatu hao alipofika mbele ya Jaji Luka Kimaru amesema kuwa kabla ya kuuawa waliteswa na kupitia maumivu makali. Tofauti kati ya ripoti yake na ile ya mwanapatholojia mkuu wa serikali ni kuwa yake ilifichwa kwamba kabla ya kifo chake Willy Kimani alifinywa sehemu zake za siri.
The torturers or whoever was inflicting these injuries seem to have had an affinity on the testicles and they crushed them.
Mahakama inaendelea kuchukua hoja kuhusiana na mazungumzo ya simu za waathiriwa.
Ni kutokana na unyama huu ambapo zaidi ya mawakili 1000 wameandaa maandamano hapa jijini Nairobi wakimtaka inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kujiuzulu kwa kuongoza kikosi cha maafisa wenye dhuluma.
The culprits should be brought to book, that no stone should be left unturned in the investigation. The person in charge of administration police, Mr. Arachi, needs to hear the voices of lawyers. Mr. Arachi must, Mr. Arachi must.
We would also request you that you also give us the respect that the law demands of everyone for the police to do their job.
Mawakili kutoka kaunti ya Nakuru na Kisumu walijiunga na wenzao kufanya maandamano hayo, huku wakisusia kuhudhuria mahakama muda wote watakaokuwa wakiandamana. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, ni hatua gani ambayo inayopelekea polisi kutumia nguvu au hata kupiga risasi? Basi hiyo ndiyo mada yetu jioni ya leo kwenye mjadala tutakuwa nao kwenye Elewa Sheria mwendo wa saa 1:30 kupitia KTN News. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, hali ya huzuni imetanda katika vijiji viwili kaunti ya Bungoma baada ya mauaji ya watu wawili katika mazingira ambayo kufikia sasa bado yanashangaza. Mwanahabari Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Ni hali ya majonzi inayoshuhudiwa katika vijiji vya Namikasa katika kaunti ndogo ya Tongaren na Malumonye katika eneo bunge la Webuye Mashariki. Katika kisa cha kwanza na cha kutisha, mtu mmoja kwa jina Martin Mulanda Lumbasi na ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Naitiri ameuawa na viungo muhimu vya mwili wake kukatwa katwa.
Pata Martin amelala, mikono yake hakuna, ngozi yake ya kichwa imetolewa na nywele yote, kichwa imetolewa, tumbo imejaa na ikawa uchungu.
Marehemu anasemekana kuwa safarini kurudi nyumbani baada ya kujiburudisha katika chumba kimoja cha kuuza vileo katika kituo cha kibiashara cha Mbakalo wakati alipokumbana na mauti yake.
Mahali ambapo Martin alikuwa amelala sipo mahali ambapo alikuwa kweli walimuua mahali pale, ni kama walimuua mahali pengine na akapepa wakamleta hapo, kwa sababu mahali pale damu yenye ilikuweko ilikuwa kidogo sana. Martin ameuawa kama kuku.
Viongozi wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT katika eneo hilo walishutumu mauaji hayo huku wakilalamikia utepetevu wa usalama katika eneo hilo.
Tumepoteza mwalimu mwingine hivi karibuni, na hapo ni karibu tu penye waliua huyo, ni karibu mita 200. Huo uchunguzi walichunguza, hatujapata habari yoyote, na huyu mwalimu pia ameuawa. Sisi kama walimu tunataka kuuliza security ya Bungoma North ituelezee ukweli.
Wacha watumie mbinu zote za kitaaluma ili mambo ya ujangili kama haya, especially katika eneo la Mbakalo, yaweze kukomeshwa.
Na katika kijiji cha Malomonye katika kaunti ndogo ya Webuye Mashariki, mauaji mengine yametekelezwa, haya yakiwa yanahusisha ndugu wawili, ambapo yadaiwa mmoja alimdunga kisu mwenzake aliyekuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Mitukuyu Friends. Polisi wamewakamata watu watatu kutokana na mauaji hayo. Huku maafisa wa polisi wakitangaza kupiga hatua kubwa kutokana na mauaji ambayo yametokea, wananchi wanatoa wito kwa serikali na vilevile maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahusika na visa vya uhalifu wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Jamii ya Waislamu wametakiwa kushirikiana licha ya tofauti zinazojitokeza katika siku ya kuanza na hata kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakizungumza baada ya swala ya siku kuu ya Eid hapa jijini Nairobi, viongozi wa Kiislamu walisema tofauti hizo zisitumiwe kuwagawanya waumini, huku akitoa wito kwa mashirika ya Kiislamu kushirikiana kwa pamoja katika kutoa mwongozo kwa waumini hao. Niliweza kuhudhuria swala hiyo na kuandaa taarifa ambayo ilikuwa inaangazia swala katika baadhi ya kaunti hapa nchini.
Allahu Akbar.
Waumini wa dini ya Kiislamu walijitokeza kwa wingi kwenye swala ya Eid al-Fitr katika viwanja na hata misikiti mbalimbali nchini kuashiria sherehe za siku nne za siku kuu hiyo baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Na ningetaka kuchukua nafasi hii kuwatakia Waislamu wote salamu ya heri njema wakati hii ya hii siku kubwa.
Allahu Akbar.
Wakubwa kwa wadogo, waume kwa wake walikusanyika katika viwanja tofauti, na katika kiwanja cha Saa Ali hapa jijini walijumuika katika kutekeleza sunna hii. Miongoni mwa ujumbe uliotolewa na viongozi wa kidini na hata wale wa kisiasa ni umoja wa Waislamu licha ya tofauti zinazoweza kutatuliwa katika masuala ya dini.
Ujumbe wetu ni kwamba sisi Waislamu tumeambiwa tuungane na aya za Qur'ani. Kuungana kwetu, umoja wetu ndiyo mafanikio yetu.
I wanted to ask the Muslim leaders, the Chief Qadi, Supreme Council of Kenya Muslims, the Shura, the Council of Imams, the political leadership, we must all be united. We must not send different signals to the Muslim Ummah.
Aden Duale alisisitiza hoja ya kufuatwa kwa kalenda ya Kiislamu kama inavyotumiwa ulimwenguni kote ili kuepukana na tofauti zinazochipuka. Viongozi hao pia waliwataka jamii ya Kiislamu kutangamana na wasiokuwa wa imani hii katika kuwezeka misingi thabiti ya uwiano.
Waislamu, wasiokuwa Waislamu wapendane, wasaidiane wakati wa shida na wakati ambapo kuna matatizo kadha wa kadha.
Tumeambiwa tuungane na wale ndugu zetu ambao si Waislamu, lazima na wao pia tuwape heshima zao, tuwaheshimu. Haujaja Uislamu kumpiga vita asiyokuwa Muislamu, la, sio mafunzo ya dini hata kidogo.
Waumini wa Kiislamu walikamilisha mfungo wa Ramadhani baada ya mwezi kuonekana hapo jana jioni na kwa pamoja kuswali swala ya Eid licha ya baadhi kuanza mapema zaidi ya wengine. Ni sikukuu ambayo imeadhimishwa ulimwenguni kote miongoni mwa jamii ya Waislamu, wito ukitolewa wa amani, amani, amani na utangamano katika jamii. Wakati huo huo jamii ikitakiwa kuliombea taifa na ulimwengu kwa ujumla. Ali Manzu nikiripotia katika uwanja wa Saa Ali, Nairobi. Mtazamaji, saa chache tangu kuondoka kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, wakuu wa dini ya Kiislamu na wanasiasa ukanda wa Pwani wameikosoa serikali kwa kukumbatia mikataba ya serikali hiyo pasi na kuangazia mgogoro unaokumba wa Palestina dhidi ya Mayahudi. Mwanahabari Francis Ontomwa na taarifa hiyo kutoka ukanda wa Pwani.
Maombi haya yakaashiria mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na licha ya wito wa amani na utangamano kushamiri, pakaibuka mjadala kuhusiana na ziara ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Mgogoro baina ya Wayahudi na Wapalestina ambao umeangaziwa pakubwa ukaonekana kuchukua nafasi kubwa kwenye sherehe.
Mfumo wao wa kisiasa ni mfumo ambao ulikuwa declared na United Nation kuwa ni aina ya ubaguzi. Leo iwe ina uhusiano mzuri na nchi za Kiafrika, hatujui tuenda wapi.
Kwa mujibu wa viongozi hawa, taifa la Kenya kuonekana kujihusisha na Israel ilikuwa thibitisho tosha kuwa Kenya imekumbatia sera za Israel wanazosema zinadhulumu wa Palestina wa dini ya Kiislamu.
Ya kwa watu wanazungumza na kusema ya kwa wanapinga Mayahudi, wanapinga serikali ya Israel na Uzayuni.
Uzayuni. Na sisi kujifanya tutakaa tu katika tuanze kukubaliana nao pindi na kuwapatia ule msimamo wetu kama taifa la Kenya kwamba lazima wa Palestina wapate dola yao, kuwe na uhuru wa Mapalestina, wakomeshe dhuluma zao, ni kuleta adhabu na shaka katika nyoyo za halaiki.
Wayahudi na Waarabu Waislamu wote wanadai kumiliki taifa la Israel, suala ambalo linaibua kumbukumbu za miaka ya nyuma, karne nyingi. Migogoro ambayo imesababisha watu wengi kufariki, hususan katika ukanda wa Gaza.
Tusiwe sisi pia tutapatia ule mchango, watu waendeleze ile falsafa kwamba Kenya wanashiriki na baadhi ya watu wanaodhulumu wenzao.
Utawala wa Kizayuni unapingwa vikali na dini ya Kiislamu, na mkondo huu unaonekana kushikiliwa vilevile na mataifa mengine, Kenya ikiwemo. Kwa muda mrefu Marekani nayo imekuwa ikikashifiwa na baadhi ya mataifa yanayounga mkono kauli ya Wapalestina kwa kukosa kutoa mwelekeo thabiti. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mombasa.
Je, unafahamu chimbuko la baadhi ya majina ya mitaa humu nchini, hususan hapa jijini Nairobi? Mitaa kama vile ya Jericho, Jerusalem na hata Tel Aviv ambayo ni majina ya miji ya Israel. Wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akihitimisha ziara yake humu nchini Kenya, mwanahabari Lofty Matambo aliizuru mitaa hii na kutupa taswira linganishi ya maisha ya mitaa ya humu nchini na miji yenyewe ya Israel.
Samuel Musungu anasema kumbukizi anazo za chimbuko la mitaa ya Jericho na Jerusalem. Hata hivyo, Anasema anaziheshimu sana mvi za mzee Peter Kanyi aliyeiona mitaa hii ikijengwa yapata miaka 54 iliyopita. Kanyi ana umri wa miaka 82. Ameona mengi yakibadilika mitaani humu isipokuwa ugumu wa maisha.
Maisha ni kupanda na kuteremka, kupanda na kuteremka, lakini maisha inakuwa gumu.
Kuna Jericho, kuna Jerusalem na Maringo. So zote zilijengwa na Waisraeli na okay, I mean, wakijenga walikuwa wameconsider so many things, mambo ya drainage, infrastructure, space ya playing ground na nini. Kama hata kiwanja naona at least there is enough space, residents wanaweza at least fanya exercise. Wakasema moja watainame Jericho na ingine Jerusalem. Yeah, so basically ilikuwa ni kama kusema asante kwa kazi mzuri wamefanya.
Wanafurahishwa sana na ujio wake Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu humu nchini, anayeamsha kumbukumbu.
Ni baraka hiyo kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu hata jina ya hapa inaitwa huku.
Wilfred Rajuri, mtaani muite Korobo, vilevile ameona mitaa hii ikikua.
Huo uhusiano ulikuwa mzuri sana, kwa sababu hawa ndio walitujengea hizi mtaa kama Jerusalem na Jericho.
Lakini sawia na tetesi zilizopo Jerusalem kati ya Wapalestina na Waisraeli, mitaa hii imekuwa na utovu wa usalama kati ya mitaa mingi nchini.
Tunasema ati because of hiyo mambo ya Middle East conflict between Palestinians and Israelis ati pia imeaffect hapa. I don't think so. Hapa high levels of insecurity zimeletwa kwa sababu ya high rate of unemployment.
Mtaa wa Jericho unaonekana kuikumbatia dini ukilinganishwa na ule wa Jerusalem uliojaa vilabu vya starehe na burudani, tofauti na ulivyo mtaa wa Jerusalem huko Israeli ambao unatajwa kwa watatu kwa utakatifu baada ya Maka na Madina.
Nalipa renti 2,200.
Na ni size gani?
Ni nyumba iko na room moja, room mbili tu.
Hilo la urahisi wa maisha likiwa ni moja tu ya yale wanaojivunia wakazi wa mitaa hii. Majina ya miji mingine ya Israeli kama Tel Aviv pia yanatumika mtaani Pipeline Nairobi na kwingineko. Wakati majina haya yakiendelea kutumiwa na kukumbatiwa na Wakenya, huenda yakaufanya uhusiano mwema kati ya Kenya na Israeli kuwa bora hata zaidi, uhusiano ambao awali ulitajwa kuwa hafifu, lakini ujio wake Waziri Mkuu Netanyahu ukionekana kuupiga msasa na kuugandisha zaidi. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka mtaa wa Jericho, Nairobi.
Mtazamaji, turejelee taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ya siasa, na ni kwamba katibu mkuu wa chama cha ODM Ababu Namwamba hatimaye ametangaza kujiuzulu wadhifa wake katika chama cha ODM. Ababu ametoa tangazo hilo kwenye mkutano wa wajumbe wa ODM kaunti ya Busia uliofanyika katika taasisi ya Mundere. Ababu Namwamba amekuwa akiumba kuhusu kujiuzulu rasmi tangu mkutano wa Busia ambapo alikuwa ameandamana na mbunge wa Funyula Daktari Paul Otuoma,
Nyinyi ndio mzizi. Bila shaka yoyote, mimi ninatii amri vile mumeamrisha. Na mimi ni katibu mkuu wa kitaifa na niko na wafuasi Kenya nzima na niko na marafiki. Tayari nimeitisha kikao cha wanahabari pamoja na wenzangu ambapo rasmi uamuzi wetu leo utawekwa peupe. Lakini ijulikane ya kwamba kuanzia leo kama mtumishi wenu nimetii amri.
ambao wanasimamiwa na kampuni ya Rosa Associati hapa nchini Kenya wamedokeza kuwa wangetaka meneja Rosa ambaye kwa sasa anazuiliwa rumande aachiliwe huru. Federico Rosa alifikishwa mahakamani jijini Nairobi ambapo anadaiwa kujihusisha katika kueneza utumizi wa dawa za kusisimua misuli kati ya wanariadha wa Kenya.
Wanariadha 18 kutoka kampuni ya Rosa Associates walikongamana mjini Eldoret huku wakimtetea meneja wa kampuni hiyo Federico Rosa kutokana na madai ya kujihusisha na kueneza dawa za kusisimua misuli hapa nchini. Asbel Kiprop, Stanley Biwott na Jemima Sumgong walihutubia kikao cha wanahabari mjini Eldoret.
Nimekuwa huko for so long, 2007, this now the seventh year, na sijawahi sikia na sijawahi ona kwa hiyo kampuni ama kwa watu wenyewe wakihusishwa ama wakituhusisha na mambo na madawa.
Thing has caused us a lot of discomfort, especially now when we are preparing for the Olympic Games. We would like to call on the government to help us in this case in helping to find the truth, not actually to grilling innocent people in courts.
Rosa alifikishwa katika mahakama ya Kibera hapa jijini Nairobi na ikaamuliwa asalie rumande hadi siku ya Ijumaa huku uchunguzi ukiendelea. Kwingineko, kocha wa asili ya Kiitaliano Claudio Berardelli ambaye alikuwa mfanyikazi wa shirika la Rosa pia alikamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Milimani. Wanariadha tajika kama vile Janet Jepkosgei, Mercy Cherono, Eunice Sum na Alfred Kirwa walihudhuria kesi ya Claudio Berardelli. Berardelli pia atasalia rumande hadi kesi yake itakaposikizwa wiki ijayo. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kama kawaida, basi kwa niaba ya usimamizi wa kampuni ya Standard Group, kwa mara nyingine tena siku hii tunachukua fursa hii kuwatakia jamii ya Waislamu sikukuu njema ya Eid al-Fitr. Naitwa Ali Manzu, kwa heri.